Ni furaha na nderemo kwa wakazi wa mkoa wa Mtwara mara baada ya serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA kufanikiwa kufikisha umeme katika vijiji vyote 785 katika mkoa wa Mtwara. Akizungumza wakati wa hafla ya kuwasha umeme katika kijiji cha Makome A ambacho ndio kijiji cha mwisho kuunganishwa na nishati ya umeme katika mkoa huo leo Oktoba 28, Mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala ameipongeza REA kwa kufanikisha ndoto hiyo kutimia.
Ndugu zangu, naomba nami niungane na walionitangulia kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba wa mbingu na ardhi, kwa kuendelea kutupatia zawadi ya uhai huu bure na hivyo kutuwezesha kukutana leo hapa katika tukio muhimu sana la kuwasha umeme katika kijiji hiki cha Makome kilichopo kata ya Mbawala, wilaya yetu ya Mtwara, ambapo ni kijiji cha mwisho na kinafunga ukurasa kukamilisha vijiji vyote 785 vya mkoa wetu wa Mtwara. Nimesema gharama ya miundombinu hii imewekezwa fedha nyingi. Nitakutoleeni hapa takwimu. Kuanzia mwaka 2021 mpaka 2024 kwenye mkoa wetu Mheshimiwa Rais katuletea fedha kwenye huu umeme uliosambazwa bilioni 187.7. Kuitamka bilioni B unaweza kuona ni kitu rahisi. Sasa kujua hiyo ni fedha nyingi, chukua bilioni 1 tu. Alafu fikiria kwamba kila siku unatumia 100,000. Chukulia kila siku unatumia 100,000, una bilioni yako ndani. Alafu kila siku unatumia 100,000. Asubuhi unatoka na 100,000, unaenda unatumia, ukirudi jioni imeisha, kesho unachukua 100,000, alafu piga hesabu utatumia kwa muda gani? Unatumia kwa siku 10,000. Siku 10,000 ni miaka mingapi? Ndio ujue hiyo ni fedha nyingi. Mwaka mmoja una siku 365, si ndio? Haya, 10,000 gawanya 365 utapata ni miaka mingapi hapo? Kwamba hiyo fedha kila siku natumia 100,000, unatumia shilingi. Ndio ujue mama kawekeza, kaamua kweli kuwaletea maendeleo wananchi wake ikiwemo wanamtwara. Hivyo nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu na kumpongeza sana kwa kazi kubwa hii anayofanya. Sisi wanamtwara tunasema asante sana. Wajibu wetu sisi sasa ni kuitunza miundombinu hii, lakini mbali ya kutunza miundombinu hii ni kuitumia vizuri kwa ajili ya usalama, maendeleo na kutuletea tija sisi wananchi wote.
Kwa hiyo nawasihi sana wananchi, umeme ni kila kitu. Tumeambiwa hapa unavyobadilisha mambo kijamii, kiuchumi, kiusalama. Kwa hiyo tuutumie vizuri fursa. Sisi Bodi ya Nishati Vijijini tutaendelea kuunga mkono management ya Wakala wa Nishati Vijijini katika kutekeleza majukumu yake. Tunatoka katika vijiji tunakwenda kwenye vitongoji, bado tutawagusa tena na nyinyi huko kwa sababu mna vitongoji pia.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ilivyozungumzwa, mkoa wa Mtwara una vijiji 785. Na wakati tunaanza shughuli hii kwa mapana yake mwaka 2021 tulizindua mradi mkubwa wa REA 3 Round 2 ambapo by then ni vijiji 384 tu vilikuwa vina umeme. Tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021 tulibakiwa na vijiji 401 kwa mkoa mzima wa Mtwara. Vilikuwa ni vijiji vingi kulinganisha na mikoa mingine yote ya Tanzania bara. Hivyo tulilazimika kuweka wakandarasi wawili, ambaye mkandarasi mmoja tunamuita Namis Corporate Limited alikuwa na vijiji 125, na mkandarasi wa pili ni Central Electricals International Limited ana vijiji 276, na ndiye mkandarasi mwenye vijiji vingi kuliko wakandarasi wengine wote katika mradi huu kwa nchi nzima. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kipindi cha miaka mitatu tumefanikiwa kupeleka umeme kwenye vijiji vyote 401, na hivi sasa mkoa wa Mtwara na vijiji 785 na vyote vina umeme. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye upande wa vijiji hatuna deni, na hiyo maana yake kwenye ilani ya chama ambayo ilitutaka sisi tupeleke umeme kwenye vijiji vyote ifikapo 2025 tumeikamilisha kabla 2025.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni jambo la kujivunia kimkoa, lakini pia kama REA hatujaishia hapo tu. Vijiji vinaundwa na vitongoji. Kijiji kimoja kina vitongoji kati ya 5 mpaka 8. Kwa hiyo mkoa mzima wa Mtwara una vitongoji 3427. Lakini mpaka hivi sasa vitongoji 2200 peke yake ndio vina umeme. Tuna vitongoji 1227 ambavyo havina umeme. Lakini katika vitongoji hivyo 1227 tayari tuna wakandarasi wawili, tuna miradi mikubwa miwili. Mradi wa kwanza unaitwa Densification 2C ambaye mkandarasi anaitwa Sengerema Engineering Group. Yeye ana vitongoji 461. Kumbuka ni kati ya vile 1227. Vitongoji 421 tayari viko kwa mkandarasi anafanyia kazi. Lakini pia kuna vitongoji 15 kwa kila jimbo. 15 kwa kila jimbo, na Mtwara mna majimbo matano, kwa tuna jumla mna majimbo 10, tuna jumla ya vitongoji 150 katika mradi huu wa pili wa vitongoji. Kwa hiyo jumla tuna vitongoji 611 ambavyo mpaka sasa wakandarasi wapo site wanaendelea na kazi. Kwa hiyo mkuu wa mkoa utabakiwa na vitongoji 616 tu. Na vitongoji 616 mwezi wa 12 mpaka wa kwanza mwaka huu au mwaka kesho mwanzoni tunaleta mkandarasi mwingine kwa ajili ya vitongoji kuja kupunguza 617 vimebaki hivi. Kwa hiyo ndani ya kipindi cha miaka mitatu minne, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakuja tena hapa kukabidhi mkoa wako tukiwa hatuna deni kwenye vijiji na vitongoji. Tutabakiwa na deni dogo tu la kuunga wananchi, maana kazi bado inaendelea.